Fiston Kalala Mayele, best player, top scorer wa Young Africans. Kama ni mashabiki basi mioyo yao yote inapiga kwa mapigo ya moyo, huku wakisubiri kuwa tamko la mwisho kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini mimi nataka nikupe kitu kimoja au niwape matumaini kwa wanajangwani wote ambao wanasubiria tamko la Fiston Kalala Mayele ambaye ni mchezaji wa Young Africans mpaka sasa akiwa amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake. Umeona bwana. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja kuwa Fiston Kalala Mayele ana asilimia 65 za kubaki Young Africans. Asilimia 35 basi zitakuwa ni za kutokuwepo Young Africans kwa msimu ujao. Ni kwa nini? Nataka nikuambie kitu kimoja, Young Africans baada ya kushindwa kabisa kuweza kumbakiza Nabi, kocha mkuu wa Young Africans kwa msimu miwili iliyopita, basi mbio zao na nguvu zao zote wamezihamishia kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu gani? Wameweza kuboresha vitu vingi na wameweza kuondoa baadhi ya wachezaji ambao hawana umuhimu kabisa, ambapo itaenda kusaidia kumake au kuongeza mshahara wa Fiston Kalala Mayele ili kusudi aweze kubaki kwa msimu ujao. Kwa sababu gani? Baada ya kuachana na Morrison, Bernard Morrison alikuwa analipwa zaidi ya milioni 20 alipokuwepo katika kikosi cha Young Africans. Umeona bwana. Zeni Kisinda pia alikuwa anapokea zaidi ya milioni 10 kutoka kwa Young Africans. Kuna watu kama kina Ambundo ambao walikuwa hawawezi kabisa kupata nafasi katika kikosi cha Yanga, pia wameachiwa waende waangalie ratiba zingine. Ninja pia akiwemo. Kwa hiyo hii yote inaonekana kuwa uongozi wa Young Africans wanapambania kumbakiza Fiston Kalala Mayele, na Mayele bado yupo Tanzania na bado yupo na familia yake pamoja na wakala yake, bado yupo Tanzania. Kwa hiyo kwa asilimia 65 Yanga wana uwezo wa kumbakiza Fiston Kalala Mayele. Kwa za chini chini kabisa kuwa Young Africans wamempa ofa Fiston Kalala Mayele ya shilingi milioni 29 kwa mwezi, ambapo atahitajika kusaini mkataba wa miaka miwili. Angali Fiston Kalala Mayele anahitaji mshahara wa milioni 35 ili kubaki Young Africans kwa mwaka mmoja tu. Sasa changamoto inapokuja kuwa Fiston Kalala Mayele anahitaji kusaini mkataba wa mwaka mmoja na Young Africans wanahitaji mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo kutoka kwenye wakihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Umeona bwana, kwa hiyo mvutano ndo ulipo hapo, lakini mpaka hivi sasa kuna asilimia 65 za kubaki Young Africans kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu gani? Naweza nikatoa sababu mojawapo za Fiston Kalala Mayele kubaki Yanga, kwa sababu Fiston Kalala Mayele ameweza kupata umaarufu mkubwa sana na best performance kutokea katika ligi ya NBC ya Tanzania. Tukumbuke kuwa Fiston Kalala Mayele alikuwa kashapotea kabisa katika ramani ya mpira baada ya kuachana na AS Vita ya kule nchini Kongo. Kwa hiyo baada ya kufika NBC Premier League, kwa ameweza kukua kukua kukua, na pia anaweza kawa amepewa endorsement nyingi sana hapa Tanzania ikiwemo GSM na NBC Bank. Umeona, kwa hizo dili hatoweza kukubali kuziachia kabisa. Kwa hiyo tusimame hapo kuwa Fiston Kalala Mayele ana uwezekano wa kubaki Young Africans. Nini maoni yako juu ya hichi au nini umekisikia huko chini? Maana so wote tunaweza tukatambua. Basi drop your comment hapo chini, then usisahau kusubscribe katika channel yetu ya XhaggyTv.